Hizi. Mtu anaweza akaingia kwenye mechi moja akapiga goli tano sita ukashangaa. Nani alitarajia leo Mayele angefunga goli tatu? Kwa sababu watu washaanza kusema oh, kapotea kapotea. Leo kafunga tatu. Unajua kesho atafunga ngapi? Anaweza asifunge mechi tatu nne zijazo akafunga goli tano mechi inayofuatia. Kwa hiyo uwezi ukazungumzia katika kipindi hiki. Tusubiri mpaka zibakie mechi labda tano sita, tutakuwa tumeona kwamba nani anaweza kuwa mfungaji bora kulingana na ushindani ambao watakuwa nao wafungaji. Lakini naamini sasa hivi ni kwamba mbio za ufungaji bora zitaimarika zaidi kwa sababu washambuliaji wa timu zote, huku kuna Renant Lusajo, huku kuna Moses Phiri, huku kuna Fiston Mayele na wengine. Kwa hiyo naamini mwaka huu ligi itachangamka na inaweza ikawa na magoli mengi zaidi.
Okay, Bumbuli, labda hii rekodi ya unbeaten ambayo siku ya leo anatimiza kama 46 sikosei. Timu nyingi zina 47, naam.
47.
Timu nyingi zinakuja hapa kwa lengo, kama leo nimemhoji afisa habari wa Singida amesema kwamba wanakuja kwa lengo la kuivunja na kuiondoa unbeaten. Timu nyingi zimekuwa zikitamani kuiondoa rekodi hii ya unbeaten. Labda uwape siri wewe, kwa sababu uliwahi kuhudumu Yanga. Siri hii ni nini ya unbeaten?
Siri ni umoja na mshikamano wa Wanayanga. Wanayanga wako pamoja, lakini siri pia yani kwa maana kwamba wachezaji, benchi la ufundi, na nilikuwa nikiwaambia hata wakati nikiwa afisa habari wa Yanga, tuna wachezaji ambao wameungana, tuna benchi la ufundi ambao limeshikamana, tuna uongozi ambao uko thabiti, tuna mashabiki na wanachama ambao tuko kitu kimoja. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapa tunaendelea kuchagiza hiyo unbeaten mwanzo mwisho.
Kwa hiyo wasitegemee kwamba itavunjika.
Kuna siku tunaweza tukapoteza, lakini hatutarajii kupoteza kwa sababu timu inaendelea kujengeka na kila siku viongozi wanaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba tunashinda. Kwa sababu hakuna mechi ambayo tutaingia viongozi wakasema kwamba hatuendi kushinda. Kila mechi ambayo tupo tunakwenda kucheza, viongozi, wanachama, nini wanakwenda, tunakwenda kwa ajili ya kushinda. Kwa hiyo itokee bahati mbaya, lakini malengo yetu ni kuhakikisha tunaendelea kushinda.
Shukrani sana. Haya.
Narudia, ni Haaland wa Bongo. Unaweza kumkuta anacheza kama kiungo, unamkuta anacheza kama beki, unamkuta anacheza kama striker. Huyo ndo striker ambaye tulikuwa tunamtaka Yanga. Bravo kwa viongozi.
Mmemisi sana kutetema kitambo.
Ya, tumetetema kwa sababu alikuwa anamdhia kwa kusema kama ameumia, akavunjika, sijui maana maneno ya kudhia kwamba akavunjika, it's like kama hatetemi tena. Tukamwambia kwamba sisi Yanga tumesajili makocha, tumewapa kazi makocha wenye vyeti vyao, wenye uzoefu na kazi, sio madereva wa daladala. Nikamwambia anaingia theater, akitoka tutatetema more than one time. Na leo katetema hat-trick. Yeah.
Wow, kwa mara nyingine tumeweza kuona kwamba Clement Mzize, moja ya kinda ambalo limetoka kwenye timu ya vijana. Design kama anakuja kuchukua nafasi ya Elite ya Makambo. Wewe unaionaje hii?
Ndio maana kwamba kila namba inakuwa na mkabala wake, kwamba kunahitajika mastrika zaidi ya wawili ndani ya timu, kuna leo na kesho, kuna mchezaji kuumia, kuna timu kumtaka mchezaji. Kwa hiyo kwamba sisi tumeonyesha uwezo kwamba tunaweza kumsajili yote tunayemtaka na tunaweza kunyanyua vipaji ambavyo vilikuwa havionekani. Clement alikuwa Yanga B, lakini kapandishwa akaonyesha uwezo. Ni funzo kwa makinda wote wanaopandishwa kucheza senior team, wajue kwamba nikipewa nafasi lazima ni perform. Bravo Clement.
Lakini kwa uwezo wake unahisi kwamba anaweza kumweka benchi Makambo?
100%. Kwa nini asimweke? Anapewa, anaonyesha jitihada kwamba mchezaji ukipewa nafasi, narudia, onyesha kiwango. Maguire aliyekuwa nje lakini alivyorudishwa aliperform, akaperform tena, ndio hivyo. Kwa hiyo Makambo akikaa nje ajiulize kwa nini natoka benchi, kwa nini sichezi? Anapewa kinda, anaonyesha kiwango. Kwa hiyo ana uwezo wa kuchukua nafasi ya Makambo.